Ndio imepelekea ku deal na theme ya old schools style ya kuvaa, eh?
Yeah, rewind ndio imefanya tunafanya hivi, tuna rewind na maisha pia.
All right.
Tunaanza upya
Tunaanza upya, tunarudisha kwa kina Nelly huko kidogo. Unajua walikuwa Wanyamwezi wale wana vitu.
sana.
Alafu suruali zao hazibani wala nini.
Yes, of course. Why tumemchagua Nelly? Kwa sababu tumeweka mpaka vidude vyake hivi plaster hivi.
Nelly ni mtu ambaye ukitaja hicho kizazi lazima utamtaja sana. Amekuwa mfano kwa vijana wengi sana, alikuwa na love na nini.
Sure.
Hata ukifuatilia story yake ya kuweka maplasta ni kwa sababu mwanae alikuwa ndani na nini. Kwa hiyo yani Nelly ndio kila kitu.
Ah.
Yani ukiona hizi ni Nelly huyo.
Yes, mambo kurewind, kuzungusha antena. Sasa hivi antena sio nyingi sana, sasa hivi madishi. Kweli tumerewind vitu vingi.
Tumerewind, umeelewa?
Tumerewind vitu vingi sana kwenye rewind.
Yeah.
Anyway, ile hela ya ambaye alipatia kumtaja Billnass ulimpatia 100,000 yake.
Yeah, tulipatia watu watatu.
Ah, okay.
Wawili hakujibu DM alivimba na tulishukuru pia.
Walijibrandi.
Hakujibu DM, kwa hiyo tulishukuru.
Unacheki kwenye peji yako wewe?
Yeah.
Mimi nilicheki mwenye DM kabisa.
Eh bana.
Wote watatu. Ndio walikuwa watano, kwa hiyo watatu wakajibu.
Ilikuwa wapewe watano.
Watatu wakajibu, wawili hawakujibu kabisa DM yangu, nikasema alhamdulillah.
Eh bana. Ah, kweli. Kweli anasemaga riziki mafungu 7. Basi hao ilikuwa fungu la 20 washavuka.
Wale sijui fungu lao lipi.
Eh bana, Konde Boy imekuwa favorite yake ameiposti. Though sijawahi kuona kama wewe na Harmonize mna ushikaji wa namna hiyo.
Yeah.
Na nilipoona kwenye Insta story yake nikasema hii vipi tena? Na niliona pia wakati anti pia ameposti alikuja akacomment pale goma noma na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Mna ushikaji ambao watu hawauoni au mshapiga project kadhaa pia, labda inawezekana that's why pia ikawa rahisi, au mna huo urafiki wa kusema kwamba Harmonize anaweza akapost goma lako kwa love namna ile?
Konde mwanangu, alafu mshikaji sana, ni mtu ambaye kitu kizuri yeye ana support. Na kuhusu issue ya kazi, nahisi inshallah siku sio nyingi tutakuwa na kazi mimi na yeye, tumeshaongea na amenipigia pia, amependa Rewind sana, amependa ubora wa kazi na ameniambia mwanangu collab, milango iko wazi. Kwa hiyo muda wote mimi na yeye tutasikika tu.
Si ndio?
Yeah.
Ulitegemea kama angeposti?
Kutegemea sikutegemea, ila alivyotegemea sikushtuka kwa sababu ule Mnyamwezi afu anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo sikushtuka, nilijua tu hiki kitu hiki Konde alikuwa lazima akipende.
Si ndio?
Yeah.
Goma gani ushawahi kufikiria kufanya collab na mtu afu huyo mtu ambaye uliwish awepo kwenye goma hilo, kwa sababu tu ambazo zilitokea ikabidi tu asiwepo afanye mtu mwingine?
Bwana Dinko nakubali sana Joy Boy alivyokuwa ametoka kipindi kile. Kwa hiyo nikajikusanya kusanya Mnyamwezi, nikaongeongea na watu, ngoma yangu No Time ile nikasema namrusha ndani mle.
Da. Ndio.
Kwa utafuta connection hapa na pale, lakini baadaye hatukuweza kufanikisha. Yeah, connection ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo iliniumaga sana kwa sababu ndio ilikuwa target yangu kwamba goma likitoka Joy Boy yuko ndani. Alafu kipikia na kuja kuja Bongo huku natuma watu nini.
Si ndio?
Kwa hiyo ilikuwa ni Joy Boy ndio mtu ambaye nilimkosa kwenye collab yangu ya No Time.
Eh bana.
Yeah.
Alright.
Malengo yamebadilika. Sasa hivi kuna mwingine ambaye unamuinda.
Na wawinda wengi sana sasa hivi.
Ndio.
Na wawinda wengi sana.
Wabongo wewe wawinde, unaangalia soko la Mbefele tu.
Sawa, Bongo si wawindi, naongea nao kwa sababu ni ndugu zangu.
For real.
Sababu kama ndugu yangu Mario namuinda kwa sababu gani Mario naweza kumpata?
Utanzania. For sure.
Yeah.
Kwa hiyo hao ambao ndo nawawinda sana kwa sababu wabongo najua naweza kuwapata 100%.
Mbele nani ambaye tunamtaka sasa hivi?
Bwana, mbele mimi nataka watu wengi sana kusema kweli, kwa sababu ukiangalia wenzetu mbele wametanuka kidogo kushinda sisi. Yani unani uzio wao umeenda mbali zaidi.
Sure.
Ukimtaja mtu kama Fireboy ukifanya naye kitu sasa hivi ni kitu sana.
Noma.
Lakini pia namkubali sana mwanangu John Drill, nishafanya naye ngoma before, tushatoa, like kufanya poa, nitafanya naye tena. Nampenda sana Aila. Kwa hiyo ni watu ambao naangalia sana kwamba ukifanya nao kazi soko lako unaweza kuvuka pia zaidi.
Si ndio?
Alright.
Yeah.
Hii rewind wakati inatokea moja kwa moja ulikuwa umemwaza Billnass ama ilitokea mara baada ya beat kutengenezwa and stuff?
Yeah, ilitokea baada ya kutengeneza ngoma. Mimi Chida alinipa mdundo Winning Music pale tukarekodi ngoma na alikuwa nimewaza marapa wengi sana, lakini Billnass alikuwa na click sana. Kwa hiyo katika kuwatumia watu niliwatumia watu wengi pia, lakini Billnass ndo wa kwanza kuipenda zaidi.
Oh yeah?
Kwa hiyo nikaona nilichokifikiria ndo hiki hiki, bora Billnass afanye huko.
Kime click. Rapper gani mwingine ambaye ulikuwa unatamani angekaa?
Nilikuwa natamani pia Lunya.
Ah, okay.
Ya, kwa nimecheki cheki cheki marapa wakali wakali wengi.
That's wonderful.
Yeah.
Support unaoipata kwa mkeo Auntie Ezekiel ni bonge moja ya support kusema ukweli. Yaani vile ambavyo ana show love kwenye kazi zako na vitu kama hivyo hapo imekuwa poa sana.
Yeah.
Unatamani kumuingiza kwenye mziki siku moja?
Hapana. Hapana, mama ashatoka kwenye movie na ameweza, amefanikiwa, amejenga status yake nzuri sana. I think hamna haja ya kuichafua, yeye endelee na mambo yake, tajiri yule hana shida.
Si ndio? Kwenye ili goma la Rewind, mstari wako pendwa ni upi?
Yeah.
Yaani umeimba maneno mengi, Nenga kaimba maneno mengi, wako ambao waga ni Pendwa ni line yako moja.
Ukitaka chochote namba yangu unayo.
Ah, hiyo imeka kidoni hiyo.
Imekaa kichwa sana, haina njaa njaa hiyo.
Si ndio?
Ukitaka chochote namba yangu unayo.
Eh bana.
Sasa umetaka hela, umetaka furaha, utanicheki tu.
Tukifanya tukirudi zetu miaka 5 fulani iliyopita hapa katikati hapa.
Yeah.
Kusa kuna vitu vingi sana amevifanya kwenye muziki wake kuanzia hiyo miaka 5 iliyopita hadi sasa hivi hapa tupo naye. Kwenye hii miaka 5 hapa katikati hadi tumefika hapa kwenye Rewind. Vitu gani ambavyo, kuna kitu gani ambacho ushawahi kukifanya kwenye muziki wako this time around tukikurudisha urudi tena lazima utakikwepa kwamba hapa silikuwaga hivi hapa na sasa hivi sipiti kunaenda hivi?
Yeah. Kutokujua haki zangu za msingi. Yaani ujue mimi hapa kati nimesoma sana vitu vya haki za msingi na mziki, so najua vitu vingi sana. Na ni kitu ambacho najilaumu kwamba ningekuwa nakijua toka before, yani huenda ningekuwa nishafanya mambo mengi sana ya msingi.
For sure.
Ya, kwa hiyo hasa ma digital platform, mikataba ya hovyo, sitaweza tena, lazima nitaluka hizo sehemu.
Ila kusainishwa mkataba wa hovyo.
For sure.
Kusainishwa, siona nienda makata huko nikakataa hadi kulipwa hela na nini.
Oh.
Mikataba ya hovyo ilikuwa mingi sana.
Dai.
Mingi sana na ilinirudisha nyuma kiasi fulani.
Imekuchukua muda gani sasa kupata hiyo knowledge?
Hai bwana, imenichukua muda mrefu, nimechukua kama sio chini hata miaka 3. Yani wamenila.
Eh bana, ni mwanasheria fulani hivi ambaye una vyeti.
Ya, mimi niko vizuri sana. Na hata mwanasheria yangu nikiwa naongea naye tunaongea kauli moja sana. Mimi ni mtu ambaye najua sana haki zangu, yani najua haki mno.
Ndio.
Kwani umetumia mbinu gani kuzisoma hizo haki zako? Maana kuna watu ambao wanalia na kukosa hizo haki and stuff.
Ya. Ya, sasa hivi ukisema uende shule utachelewa, watu wako wengi sana ambao wanajua hivyo vitu. Kwa mimi kama mimi sasa hivi rafiki zangu wengi sana ni wanasheria. Nimekuwa nikikaa nao muda mrefu sana nikiongea nao mitandaoni pia vitu vyote vipo vinasomeka hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kujifunza kwa njia yoyote ile, lakini ukipitia watu inakuwa nyepesi zaidi kwa sababu sisi sasa hivi hatuko shule, kwa inakuwa kuelezewa inakuwa ina kitu zaidi.
All right. Wonderful. Inakuwa.
Si ndio.
Umeona venye umepitia hizo challenge, ushasainishwa mikataba ya ovyo sana, ushaliwa sana pesa zako.
Yeah.
Wewe hasira zako ulikuwa unazimaliza vipi? Kwa sababu kila mtu ana staili yake ya kumaliza hasira. Kuna wengine wanakutumia madawa, wengine kutumia pombe sana and stuff.
Yeah. Yeah. Bwana, mimi hasira zangu ilikuwa ni kujiwekeza na kufanya kazi kwa bidii sana. Ndio maana mimi uje kuna nimekuja hapa kumlalamikia distributor yoyote.
Yeah.
Bwana, mimi nimedhulumiwa sijui wapi, hapana. Mimi hasira zangu zote napeleka kwenye kazi, fanya kazi kwa bidii, na nikasema lazima nihakikishe nakuwa na kampuni yangu. Yaani ambao muziki ukitoka na kuwa na rights zote kwamba bwana hii ni kampuni yangu sijui na nini, na nimefanikisha, nimesajili kampuni yangu iko tayari kila kitu. Kwa hiyo iko sawa sasa hivi.
So distributors kwa sasa hivi ni wewe mwenyewe.
Mimi niko na Empire sasa hivi.
Ah, okay.
Yeah, lakini chini ya kampuni yangu.
Sasa hivi uko na Empire eh?
Yeah.
Kule afu yule dogo Chela yule naye sipo huko.
Ndio kule mwanangu sana. Sana sana.
Mwanao ndo wao wote mnaweka vidude hapa. Familia.
Familia.
Kwa kumbe collab na Chela inaweza kutokea muda wowote kuanzia sasa hivi.
Familia. Inaweza kutokea na tusha meet so mara moja, hata nilivyoendaga Nairobi nyuma pale tushakutana, tulikuwa wote apartment moja na nini. Kwa hiyo muda wote hadi sasa tunawasiliana na nini, nampongeza pia kwa kazi. Sasa unajua mtu tu sio akatoa ngoma na wewe tena, sasa tunafanyaje bwanangu?
Si ndio?
Hata una wewe mkubwa huyu. Kwa hiyo kuna vitu tunavivuta vikae vizuri karibu, lakini inshallah tutafanya collab na natamani kufanya naye sound ya Singeli pia.
Oh, really?
Si ndio?
Yeah, sana.
Why Singeli? Kwa nini ufanya naye Singeli?
Singeli ni sound ambayo watu hawajashtukia sana. Wa Nigeria wenyewe wanaipenda sana. Yani mno yani hata mimi naongea na watu wa Empire wakienda kwenye vikao na wengi kukutana nao wanadiscuss sana Singeli. Yani mno ni muziki ambao ni mzuri sana na sio lazima Singeli ukiimba basi ufoke, Unaweza kutumia beat ile ukachapa melody kali na nini afu mdundo ukaondoka. Vanilla alishinda sana.
Ukikaa nao wanakuambia wanapenda nini kwenye Singeli?
Vibe ya muziki na watu wenyewe pia wanavyoimba. Yani wanaupenda muziki wa Singeli kuliko hata huu muziki wetu.
Okay. Ah, twende kwa DJ ndo wana.
Mpaka yani wanapenda mno vibaya mno.
Uchizi ule ndo wanavutiwa nao.
Ya, sana.
Though watu wa Singeli pia wana mind, wanasema nyinyi mnadumbukia kwenye Singeli kwa sababu ndo mmeona gap kama. Sema kama hivyo wanasema kumbe wa Nigeria ndo shughuli za kwa wanasema ehe, ngoja tafuta dude moja la Singeli.
Hapa hapa.
Ni wakamindamizie huko huko.
Mimi nikajua nafurahi kwa sababu
Wana mind kwa sababu mnawaharibia, yani wanaona kwamba kwa sasa unadhani sasa hivi kweli mkihamia wote Singeli, Diamond atoe Singeli, Marioo Singeli, Alikiba Singeli.
Wewe pia utosi.
Sasa kwani Diamond katoka na nyimbo gani? Si za Bongo Flava? Alikiba Bongo Flava, Marioo Bongo Flava, MB Dogg Bongo Flava, Dully Sykes.
Si ndio? Bongo Flava.
Kwa nini leo asingeli watatu tu haribu Singeli?
Bongo Flava.
Inawezekana vipi?
Ni cha wote sasa hichi.
Yani mbona Bongo Flava tunaimba wote kwa sababu hii ujue ni kama nyanya tunaweza mkapanga sokoni afu mteja akaamua apite hapa apite pale. Kwa sababu hata nikiimba Singeli siwezi kuimba kama MC Bala.
For sure. For real.
Bala MC siwezi kuimba kama Pattern.
Yeah, sure.
Yeah, haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo mteja ataenda sehemu kutokana na bidhaa anayoitaka.
Utaweka uflavor wako tu. Si ndio?
Yeah.
Nimeona Rich Aunties wamefanya party na Mbosso bwana, wamesherehekea, wamekata keki nini.
Yeah. Yeah, sure.
Kwenye cycle ya Rich Aunties Sisi tunawaita kama marich aunt matop kwenye bongo, kwenye sanaa ya bongo nini. Wewe unawaita mashemu. Sijui unanielewa? Umejipata kaka. Sasa mashemu anakata keki na Mbosso kaka, wewe una project ya Mjali Wind.
Hapana, hata hiyo issue ya Mbosso naijua na aliniambia kabisa tunataka Mbosso. Sasa ndugu yangu, mlango mwenzio usilalie, cha mwenzio usilalie mlango wazi, inakuwa ni uongo sana.
Mlango wazi.
Mimi nimependa pia, ni kitu kizuri kwa sababu hadi imetokea kwa Mbosso, maana yake hata mimi siku moja tutaitwa pale, tutafanya nini au nitataka siku moja content nitapata kupitia wao.
Sure.
Na
For sure.
Yeah.
anani support, simuona shemeji yangu Kajala amenipost na nini, Wolper ndo huyu ananisupport mara kibao. Kwa hiyo sio lazima na mimi nisupportie mimi kila siku amchukue Mbosso leo kesho kutwa Mario na yana mkwe pale.
Si ndio?
Kwa hiyo
Ndio. Kwa age yako, kwa mitikasi zako unazofanya, tulikuwa tukikua wale rich aunties ambao tunawazungumzia hapa, kina
Yeah.
Aunt Ezekiel Kajala.
Kajala, kina Auntie Ezekiel, kina Wolper, ni wa mishangazi fulani ambao tulikuwa tunaiwishi. Unajua kwamba bana huyu mshangazi kwenye hii movie ukanumba, umeona kama mwana alikuwa anafaidi sana. Sijui unaelewa. This time around maisha yamebadilika sana. We inawezekana ukawa umetuzidi sana kwa sababu tena mmoja wao unaye, wengine wale unawaona ukijisikia bwana sikia tufanye kapati. Unaweza kufanya hata nyama choma maskani kwako pale wakadondoka,
Marichanti wakaja.
Nikalishutia iwishi.
unawaona kakaangu. Sijui unanielewa. Una feel nini? Na before auntie wale wengine pia ulishawahi kuishi kuwa nao karibu?
Kwa nao karibu vipi?
Yaani hata kwa ile kupiga story au mmoja wao kata kabla ya auntie pia ulishawahi kizamani na unazungumzia ushawahi
Wale
Tuna rewind
kumadmire?
ya tuna rewind.
eh?
Wale wametutangulia, wale walianza kabla yetu. Kwa hiyo hamna mtu ambaye kama unafanya muziki maana yake aim yako ni kuwa superstar.
For sure.
Yes.
Sasa kama utamani kumuona superstar na maisha yake utakuwa wewe hujitambui.
Amnazo kidogo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na wish kuwaona, nawapenda, ni shabiki zao wengi wao pale, sababu movie zao tumeangalia sana.
Sana.
Yeah, lakini maisha ndio yako hivyo, kila kitu kinawezekana.
Si ndio?
Yeah.
Watu
Washa kuita shemu muda mwingine hadi ukamind. Shemu vipi bwana?
Hamna. Mimi wazee kwambia kuna muda ninapaka wajukuu na babu sana umri huu.
Bwana we.
Hivi yule mwingine naye tumemchora tattoo, maana naona ya Norman hapo.
Noma nimechora kwa sababu ujue hii sio tattoo, hii ni kumbukumbu ya vitu vingi. Hii tarehe 27 Norman alikuwa anazaliwa, lakini mimi nilikuwa nimepata ajali kubwa sana.
All right.
Kwa hiyo ndio ilikuwa ni siku yangu ambayo nafanyia operation.
Do.
Okay.
Kwa hiyo wakati mama yake anaingia kwenye operation yeye azaliwe, mimi pia nimekuwa nimeingia kwenye operation ili mguu upone.
Du.
Kwa hiyo hii tarehe ilikuwa na sababu ya kuwepo. Hii tarehe ndio muhimu sana. Hii Norman niliweka kwa sababu ndio kitu ambacho kilikuja kwa wakati huu.
Ah, ila tarehe ndo ya muhimu sana.
Yeah. Yeah.
That's wonderful.
Ina make sense. Hamna kwenye music industry. Msanii gani ambaye unatamani aachane na muziki?
Msafi bwana.
Yaani ukimwona unasema ila mwanetu naye, mbona shughuli ziko nyingi tu jamani.
Amekausha. Oscar Oscar.
Upendezi na nini cha Oscar Oscar?
Unaona ameingilia fani.
Kwani upendezi na nini? Mbona amechana tu vizuri?
Oscar Oscar bwana. Magoma yake makali sasa angewachia tu. Yeye ashakuwa tayari.
Si ndio?
Ashakuwa nafasi ya kurekodi mangoma, angechukua kijana mmoja, wapo vijana na rap noma sana. Angemchukua mmoja akamzamisha studio na zile zake zilizokeza akamchapia zile video, angekuwa amewekeza
Ingekuwa ina
Ingekuwa imeenda
sana.
make sense.
mbali.
Ushai kumwambia yeye kama yeye like Oscar Oscar sikiliza.
Nikimwona nitamwambia, mimi sio nitamchanaga.
Atakutana na hii clip, anaipenda sana East Africa.
Na ukimwona pia utamwambia.
Kakaangu. Nitamwambia.
Ni yupi ambaye anafanya muziki lakini unaona ana delay sana, pengine angetia juhudi zaidi angekuwa amefika mbali msanii?
Bwana, muda ninayempenda alafu sana natamani kumuona akifika huko mbali zaidi.
Yes.
Lord Music.
Lodi.
Okay.
Hivi yuko wapi yule mwana? It's hard kusema kwamba yuko wapi kwa sababu pia ni mwana ambaye pia hapatikani sana.
Mimi ya tunawasiliana pia, tunawasiliana, tuna project pia na I wish tutafanya project nyingine nyingi. Ana kipaji kikubwa sana, ile ni dhamana.
Mnaongea sana kwenye simu?
Tunawasiliana kwenye simu sana.
Amepigwa laana kweli. Unajua jana nimekutana na clip moja ya B2K anasema eti kamlani yule Lord Music eti kwamba sijui alifanyaga goma bwana mdogo akuonyesha ushirikiano
Lord Music.
Kwa kamlani.
akamwendea Makambako.
Hamna binadamu anaweza kumlani binadamu mwenzie.
Mungu mwenyewe ndo anaamua.
Kaongea tu kwa ajili ya hasira, akikaa ataifuta hiyo kauli.
Ukiongea naye Lord Music mara nyingi unapenda kumshauri nini?
Namshauri, mimi namwambiaga tu sana, najua, na kuna muda namwambia kwa sababu ni mdogo wangu yule. Namwambia bwana, kaza ndugu yangu, muziki unakuhitaji kwa sababu jamaa ana kipaji kikubwa mno. Ni mwandishi mkali sana, anaandikia wasanii wakubwa nyimbo kali sana.
Sana.
Lakini yeye sioni sasa hivi akitoa nyimbo mara nyingi. Kwa hiyo natamani kumuona akiendelea kutoa nyimbo kama mimi ambavyo nilikuwa nimekaa kimya anatoa nyimbo, natamani na yeye kumuona anaendelea kutoa nyimbo kwa sababu nafasi yake bado ipo. Na sitamani aje kutoa nyimbo ikiwa imepotea hiyo nafasi pia.
Oh yeah.
Si ndio?
Yeah.
Wimbo gani ambao ushawahi kumuimbia ex wako na hajui kama ulikuwa unamuimbia yeye?
Hujanikomoa.
Ah. Nipe verse moja kakaangu.
Na sema hata sitaki kuimba kaka. Watu wakasearch tu imeandikwa Hujanikomoa kwa YouTube ipo kama niko kwenye nondo hivi nimefungwa.
Bwana. Bana.
Una uhakika kweli alikuwa jui kama ameimbiwa yeye?
Sijui. Sijui. Na wasiwasi hajui yule.
Ajui, itabidi akautafute wimbo au sikilize vizuri.
Hajajua. Hajajua, hujanikomoa.
Alikufanya nini mpaka ukahisi labda yeye anahisi amekukomoa?
Unajua kuna vitu vingine sisi ni wanamuziki tunavielezea kwenye ala tu, yani hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda unaimba studio lakini unaona hiki kitu namaanisha kule hiki. Yaani kuna vitu unaona mwenzio anakufanyia vitu vingi sana lakini unaona kama huyu mbona hajanikomoa, nimejifunza sana.
Yeah.
Sijai kwenda polisi nikaenda, sijai kufanyiwa hivi nikaona, sijai kuona matatizo ya mitandaoni niliyaona na nilijifunza pia.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona hajanikomoa.
Si ndio?
Yeah.
Mimi nataka kidogo turudi nyuma zamani kidogo, wakati Kusah ndo anaanza kumtengeneza Kusah huyu wa sasa.
Yeah.
Wimbo wako wa kwanza kuingia studio kurekodi au wewe mara yako ya kwanza kuingia studio kurekodi ile kabisa ilikuwa mwaka gani? Na wimbo wako wa kwanza kabisa kurekodi ulikuwa unaitwaje? Ulitoka au kutoka?
Okay, ilikuwa 2010. Ngoma yangu ilikuwa inaitwa Ni Wewe.
2010. Yaani hamna kakangu una miaka 25 kwenye game.
Lakini
Hivi ni 15 hapo inakuwa?
15.
lakini hiyo inakuwa kitoto kitoto, yani hizi nyimbo fulani zile.
15 hiyo.
Mbagala kidude hivi unawekea na mwanangu anaitwa Prince White.
Da.
Kwa mbaya sana kwa ananikodia hivyo kwenye simu anaweka fana zile vocals ndo anachukua kwenye kompyuta anaziweka pamoja na beat ananipa. Kwa hiyo ndio kwa ngoma yangu ya kwanza kabisa kurekodi, lakini official kabisa ngoma yangu kutoka ilitoka 2013 inaitwa Story.
Miaka mitatu baadaye.
Nilitambulisha hadi hapa pia East Africa.
Wakati ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka kama 18, 19 hivi.
18, 19. Hapo unatokea maskani kwenu au uko ghetto?
Hapo mimi nimeanza kujitegemea nikiwa na miaka midogo sana.
Bana.
Du.
Mimi nimeanza shule tu nikaanza kujitegemea hapo hapo.
Bana. Kwa ghetto lako la kwanza lilikuwa wapi?
Kitu langu la kwanza bana lilikuwa hapo Kijitonyama hapo sayansi. Ndio kitu langu la kwanza. Na hilo alikuwa la kwangu, hilo mwanangu alinihifadhi tu. Kwa hiyo mimi kupanga kabisa nilikodi pale panaitwa wapi Alimaua pale.
Bana. Ndio.
Ndio ilikuwa na geto langu, tukawa tunakaa watu 8, geto moja, chumba
Du.
Watu 8.
kimoja, mtu 8.
Anaye yani anayelipa kodi naye kuna muda ili
Kodi mlikuwa mnalipaje?
Ni mimi mwenyewe ndo nalipa.
alale inabidi awai.
Sema sasa ndugu zangu imebidi niwachukue. Unajua tuna tabia fulani Wasambaa tunapendana. Kwa hadi wanaolosoma nao unaona kama ndugu zako hapo wote mko town. Kwa hiyo kuna geto tumetoka kuna kama watano hivi, nikatoka na wanne.
Si ndio?
Watatu walionaga, mwana kapata geto huko na wenyewe wakaja pia kwa tukawa tunakaa pale. Kuna muda ukichelewa kurudi msafi.
Si ndio?
Sasa mimi ndo nilikuwa bosi, kwa nafasi yangu inawekwa inatengwa. Ila ukichelewa usipowasha taa lazima wakanyage wana.
Hapo mlikuwa palikuwa pana kitanda au raha yake godoro liwe chini?
Sasa mimi nilifanikiwa, nilipata kitanda, afu kitanda nimekitia taa chini hivi kama mti wa Christmas, geto linawaka blue nyekundu.
Ndio. Bado.
Nilikuwa nimefanikiwa, nilikuwa na kitanda changu. Kwa hiyo ya nikachukua wanangu tukaanza maisha hapo.
Ndio. Nipe sifa mbili
Sawa.
Yeah.
ambazo watu hawazijui kwenye utaratibu wa kuwa mna ghetto afu mnakaa watu shazi. Raha yake iko wapi? Sifa mbili kuu ambazo mtu akizisikia sasa hivi anaweza kwa sababu kuna watu unajua akisikia ghetto mna watu 8 au 7 anaona hawa vipi hawa bwana mnalalaje watu 8?
Bwana mwanangu, kuna ile kauli unasemaga kifo cha wengi ni sherehe. Mimi nilikuwa sijuagi, lakini hiyo ni kweli. Mkiwa geto hata kama mjala, yani hata kama mkipata kidogo mkashare, yani mnaridhika fresh.
Mnaridhika.
Alafu kuna yale mawazo fulani hivi ukiwa peke yako unayapataga yale kodi sijui nini. Oyo ukiwa na wana hata kama kodi inaisha kesho.
Wenge.
Mnapeana moyo tu, tutajua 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 tutajua.
Bana.
Yaani mpaka inafika mnafukuzwa lakini mnafurahi tu.
Kwenye kule ilikuwaje? Mlikuwa mnapika ama mnakula kwenye magenge?
Tulikuwa tunapika, mimi nilikuwa nakitoa sana. Wanangu walikuwa wananikubali sana, nilikuwa nakitoa.
Okay. Chakula gani hasa unajua kukipika vizuri?
Kwa kipindi hicho.
Na sasa hivi pia.
Mimi najua kupika pilau, najua kupika wali, najua kupika ugali, najua kupika vyakula vingi sana.
Mama Nono anapendea ukimpikia nini?
Mama Nono shie kumpikia wali fulani hivi maharage ya nazi, samaki anapenda sana.
Bana.
Na shie kumpikia ndizi nyama.
All right.
Mara kibao.
Uliwahi kufikiria kwamba muziki utamjengea Mama Kusah nyumba?
Si ndio?
Shie kufikiria muda sana. Nilikuwa namwambia hadi mama kila siku, ndio maana kwenye interview yake aliongea pale. Kasi nilikuwa namwambiaga tu, mama mimi niimbe nifike Dar tu. Yaani nikifika Dar es Salaam naomba atakuwa sawa tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hiyo ndoto sana. Ikiwa nilikuwa nikifanya muziki wangu namuona Mama Kusah tu. Kila nikifanya bado namuona Mama Kusah.
Okay.
Hata watu wangu wote ambao nimeanza nao safari yangu wanajua jamaa ndoto ya kwanza ni kumjengea mama yake.
Okay.
Bana.
Yeah.
Kwa kumbe Mama Kusah ni mama ambaye msanii ambaye pengine kuna mzazi anakataa kufanya sanaa akienda kwa Mama Kusah, Mama Kusah atamwambia wewe fanya.
Lazima mama, Tena kama sasa hivi nikikaza nikichelewa kutoa nyimbo ananipigia gari baba. Ananiambia toa nyimbo. Yani toa, hebu toa.
Unazingua. Toka tupate nyumba ya pili we vipi bwana?
Toa nyimbo.
Alright.
Yaani ni mtu mmoja hata nikitoa nyimbo nikimpata leo utasikia ananiambia nimefunga. Si unatoa nyimbo kesho kutwa nimefunga.
Huyo mama Kusa baba Kusa huyo.
We mama Kusa, baba Kusa ananiombea sana. Babangu ndo rafiki yangu kushinda mamangu.
For sure.
Ila nyumba tumeweza kumjengea mama.
Babangu yuko vizuri, lakini hata mazingira yake, yani kabla hata mnaona kwa mama pale mimi nishaenda kwa baba nishaeka kila kitu ambacho kilikuwa kimeweka vibaya vizuri.
Ah.
Si ndio?
Alright.
Hivi ile siku wakati unamuonyesha nyumba mamako ilikuwa ni surprise, alikuwa ajui?
Ni surprise. Sio kama alikuwa hajui kabisa. Ile nyumba alimeweza kujenga hadi yeye pia alikuwa anaenda kusimamia. Lakini yani si unajua kuna zile mtoto mwenyewe ana nyumba, afu nyumba nzuri, itakuwa nyumba yake hii. Si unajua zile.
Kwa alikuwa anajua unajenga kwa sababu yako.
Kwa najenga kwa sababu na hata ilivyokuwa inaishia ile finishing nilimleta yeye da, alikaa kama miezi mitatu hivi. Afu mimi ndo nikaenda mjini kijijini mkamnaniona ma video na nini pale ndo nilikuwa nasimamia ujenzi sasa pale.
Ndio.
Kumaliza finishing pale.
Kumalizia. Kwa hiyo hata hajui rangi ya nyumba, hajui nyumba ndani ikoje, hajui hata tiles zikoje, hajui hata kochi, kwa hiyo ndo kaona siku ile.
Bana.
Da.
Da.
Sababu siku ametoka Dar na mama Nono ndo amefika pale.
Du, safi sana. Hizi baraka lazima zitaendelea kukaa kwako.
Amen, amen.
Noma sana. Bana, hebu tusikize rewind hapa washikaji zangu, then afu tukirudi sasa tunaweza tukapata la kuzungumzia pia hapa washikaji zangu, si ndivyo eh?
Yeah. Heri, heri mami.
Sasa hivi inapatikana kwenye platform zote, ishaanza kusebenza.
Yeah.
Mapokeo vipi by the way, kwa sababu tulitambulisha for the first time FNL pale.
Fanelo.
Hadi sasa hivi mapokeo yameendaje?
Bwana, kwanza mapokeo mazuri na washukuru watu wangu, ndio maana nasemaga sijai kuwazoea.
Si ndio?
Wametisha sana mpaka sasa tuko namba 20 on trending, lakini I hope tutapanda hata 10 na hapo hata moja ikiwezekana. Mimi nawaaminigi sana watu wangu.
Si ndio?
Yeah, man.
Nini 29 66 mshikaji wetu anasema oi ni aje Rich Msafi, msalimie sana Februari. Maana anasema bwana Kusa anajua sana.
Kaomba namba?
Kama dini yake inamruhusu atuonyeshe shemeji wa pili kwa sababu hela anayo, gari analo, shida nini? Anakwama wapi?
Na dini pia sinaruhusu.
Inawezekana.
Sema anti sasa ndio itakuwa shida.
Ataninyonga. Unamzalisha mwenzio watoto kila siku ashangaa umeoa huko.
Ila wewe unatamani, unaogopa kwa sababu anti atakunyonga?
Ni vita. Hapana, hiyo ni utani. Hawezi kuninyonga, lakini mimi tu kusema kweli hiyo kitu sitafurahishwa nayo kwa
Si ndio?
Alright.
kipindi hiki. Yeah.
For real.
Alright.
Yeah.
Ah, kwa kipindi hiki.
Bana officer, mambo vipi?
Kama kawa.
Punguza sauti ya redio sasa. Umepiga simu, punguza sauti ya redio uongee na washikaji zako, au usingependa?
Po. Sikia msafi.
Unaitwa nani kakangu?
Mimi naitwa Rais kutoka Singida humu.
Kutoka wapi?
Kutoka Singida humu.
Umemsikia Kusa lakini?
Nimemsikia, nataka nikupe na information moja jamaa siku hizi bana muda ya mara mkubali hapana, mimi namkubali sana kuja na kwa game.
Umemsikia Dea lakini?
Ah.
Mimi nimemsikia lakini mimi namkubali sana bwana jamaa vile siku anataka kwa game.
Lakini Kusa si umesikia goma lake?
Nimesikia la kwenda hilo.
Si noma kabisa hili.
Kinoma nakubali msafi na pigwa hapo na pegwa hapa mimi yeye ndo chama yani.
Ili goma linaitwaje?
Hiyo mimi sijalisikiliza, mimi niko Mbeya hapa, mimi ndo nimekuja sasa kutoka kazini.
Sema wanangu wana vibe sana. So case lakini.
Yeye amedili na ma DJ.
Kasema la kwenda afu kasema hajalisikia.
For real. Bana, ngoma ya Kusa ambayo tumeisikia hapa inaitwa Rewind na inapatikana sasa hivi kwenye digital platform zote.
Yeah.
So washikaji zetu pia mnaruhusiwa kwenda kuisikia.
Yes, big, big shout out kwa Gachi B by the way.
For real.
Gachi B amefanya bonge moja, ni Chibi by the way, amefanya bonge moja ya mixing kusema kweli, na ilikuwa hivyo, ilitakiwa afanye mixing eh?
Chibi. Chibi ndo producer. Mixing kafanya Gachi B na ngoma kafanya Chibi.
All right, wametisha.
Kiufupi ni Wanyakyusa wamepewa ngoma.
Wanyakyusa amepewa ngoma na wameishambulia.
Wanyakyusa wameamua kufanya balaa. Bana, naokota simu mbili za mwisho washikaji zangu. Sasa hivi nataka mpige simu muongee na Kusa wanangu. Mseme mkasema Msafi hao watu wanakuja, tuongee nao. Officer. Oya.
Wewe
Punguza sauti ya redio basi kakangu, au vipi?
Oya oya.
Mambo vipi?
Poa poa kama kawa.
Kama ni wewe upo wapi kakangu?
Mimi niko Singida kaka.
Singida. Unaitwa nani?
Hapa Mustafa toka Singida hapo.
Mustafa eh?
Eh kaka.
Bana, unataka kumwambia nini Kusa?
Kusa anamwambia tu achie ngoma tusikilize, maana ndio tupo kwa ajili ya hilo.
Si ndio? Kwa baada ya muda gani atoe jingine tena?
Kama yeye anaona budget zinaruhusu hata kila baada ya mwezi sio mbaya.
Issue ni budget.
Nimekuelewa mkubwa, issue ni budget.
Kama hivyo maana si hela hizo baba, unaenda studio unalipa na chupa kiachio, sio tu unaachia audio baba, nataka na video.
Si ndio?
Umemsikia ndugu yangu?
Nimemsikia ndugu yangu akasema kila baada ya mwezi tutamchapia.
Si ndio? Bana amesema atakupigia bana.
Haina noma, haina noma, msalimie huyo mtoto mzuri hapo.
Febi.
Haya, zimefika.
Sawa, nimwambieje sasa?
Ah, bibi bwana naye ana mambo mengi, hata ukimtumia DM naye ajibu.
Anajiblandi.
Jamani. Tuma tena nitakujibu tajiri, tuma tena.
Haina noma, haina noma.
Haya.
Haya kaka, jimbo umepata. Wanetu kutoka Singida utawaambia nini?
Wewe watu umewatafuta wapi?
Si hao wanapiga simu mwingine huyo hapa sasa.
Kwa
Officer. Punguza sauti ya redio officer. Unaitwa nani?
Oya oya, jioni jioni jioni,
Wewe unatoka Singida na wewe?
kutoka maeneo ya Kinondoni hapa,
Kinondoni, Dar es Salaam. Kinondoni ipi?
Kinondoni shamba hapa.
Kinondoni shamba. Kinondoni kuna shamba pia na msemi ndio. Bana Kusa tuko naye mwanangu. Wewe unaitwa nani?
anaenjoy kujisikiliza.
Sema ungekuwa unanisikiza kwenye simu yako ungekuwa mtu wa maana kabisa.
Ila John.
Jioni naye. Jamani mkipiga simu washikaji zangu, redio yako kidogo unapunguza sauti hadi mwisho afu tunasikilizana kwenye simu. Ukiwa unaongea afu unataka ujisikilize kwenye redio tena tutakesha. Kama vipi dondoka zako YouTube ujisikilize uliongea nini? Wa mwisho huyo hapa. Oya. Tajiri.
Oh,
Mambo vipi?
oh, jaji.
Unyama, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mikaeli, niko Mwanza.
Uko Mwanza Rock City 92.1, si ndivyo?
Ya.
Sawa kakangu, umemsikia Kusa na ngoma yake mpya inaitwa Rewind, yuko na Billnass.
Nimelisikia goma la kwenda hilo.
Si ndio? Unataka kumwambia nini Kusa?
Ah, nataka nimwambie hivi. Amsaidie saidie wema hata mpe ka kibendi.
Kumbe waga ni misaada hiyo kaka.
Maana huyo master kabisa huyo.
Ah, ndo shughuli zake.
Kusa master huyo, yaani tunamwaminia jembe la taifa hilo.
Sawa kaka, amekusikia. Au unataka usikie akikujibu?
Afanye fanye kweli.
Bana, umjibu kabisa jamaa.
Ah, hiyo mama atapata yule mbona.
Atapata.
Ah, umri unaenda, msaidie bibie bana.
Bana, kweli Wasukuma hawajui kupindisha jambo. Kumbe haya mambo yanatoka kwa msaada Febi na Msemi.
Ye labda yeye ndo huwaga anatoa msaada.
Kweli?
Mambo yanatoka kwa makubaliano na mipango.
Bana, kakaangu kani una watoto wangapi?
Ana watoto.
Wengi inaonekana. Maana mwana amesema tunakuaminia wewe jembe la taifa.
Sio wengi sana. Wanne fulani tu.
Wanne kweli. So kesi mwana bana, anything ambao unaweza kuongea na washikaji zako sasa hivi.
Bwana, washikaji zangu mimi kila ninapoenda naambia sijai kuwazoea.
Sure.
Kwa hiyo wananisupport sana, waendelee kunisupport. Nyuma yangu kuna watu wengi sana. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana. Goma limetoka, napatikana kwenye digital platform zote duniani. Tusapotiane, mimi nawakubali sana watu wangu.
Si ndio?
Yeah.
Bana, shout sana kwa wote bana. Rambo vipi ndugu yangu? Tuongee kidogo na wewe Rambo Makodi.
Yeah.
Vipi ndugu yangu?
Unyama kabisa baba.
Tuko vizuri?
Kizazi.
Mara ya mwisho tulifanya photoshoot ya Planet Bongo.
Yeah.
At that time pia ndo alikuwa na join kwenye mchongo. Sasa tumeona sasa hivi mama ameongezeka pia. Inabidi tufanye jambo sasa, tunafanyaje?
Ndio. Kizazi ni wewe tu, ratiba simu ziite tuwe.
Si ndio? Mtoto mwenyewe si unamuona huyo? Nyama nyingi nini?
Kizazi.
Kodress fulani hivi za kuonyesha alichojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Au vipi? Kwenye fashion vipi lakini wasanii sasa hivi unaona wanafanya vizuri au bado wanatuzingua?
Limeisha hilo. Sasa hivi wanafanya vizuri. Naona kila msanii ana deserve, anafanya poa sana.
Si ndio? Kwa na wewe ni official tuseme stylish wa Kusa, maana naona Diamond anatembea na Noeli, sijui nani yuko na kina nani, wewe vipi?
Stylist.
Huyu ni familia yangu kabisa. Ndio maana popote tunapotuona tupo.
Ni official. Ndio maana siku hizi simu zangu okoti. Vitu vikali vyote Kusa.
Hamna, tunafanya pia na wengine pia, sio ile limited,
So kama ni Kusa tu wengine wanaruhusiwa.
Si ndio?
tunaruhusiwa ndio.
Bana, bless sana mshikaji wangu. Karibu sana Planet Bongo.
Kizazi limeisha hilo bro.
Washikaji zangu, sasa hivi ni time ya Hip Hop Professional DJ Dea yupo hapa washikaji zangu. Sasa cha kufanya ni kwamba baadaye tukirudi itakuwa ni time ya dondoo za michezo. Kwa sasa kula chuma, kula mangoma hadi baadaye baadaye saa 10 si ndo tunajichimbisha. Kwa sasa fanya kama una rewind.